Najua mnajiuliza kwa nini nimewaita hapa leo. Nataka niwaambie ndio nikae chini, maana nataka tuongee kama wamama. Wamama ndio wameshikilia hii constituency. Hii constituency yetu bado ni changa. Johanna alitujengea constituency na mnajua vile alishikilia wamama. Ndio maana nimesema wacha niitane na nyinyi leo tupangane. Na najua mnanielewa nyinyi wote, ama mnataka mtu akutafsiri? Tunaelewana, tuelewani?
Wanaelewa.
Haya, nimewaita hapa leo kwa sababu naona ni kama tumepotea njia kidogo, tumesambaratika kidogo, lakini nataka leo nisimame hapa na nataka niwapatie hadithi kidogo na nyinyi wenyewe muamue. Mimi sina shida na ile chama ingine, hata sina shida na Vincent, niko na shida na kiongozi wa hiyo chama, na nataka niwaambie ni kwa nini. Ile siku Februari 28, ile siku Johanna alituacha, ule mzee alisimama juu ya gari akasema ya kwamba kiongozi wetu mheshimiwa amekufa. Mimi nilikuwa nimeongea na Johanna dakika kidogo kabla ya hiyo announcement. Nilikuwa kwa nyumba nangojea bwana yangu arudi, nikaingia Facebook nikaona ile maneno ambayo amesema, na amesema juu ya gari. Ninyi mnaona kama hiyo ni ungwana? Ule alikuwa kiongozi wetu miaka ngapi? Kiongozi anatangazwa hata